We, sijui kama mumeona huyo mtoto wa Meru. My friend, mtoto amekuwa akifungiwa for 7 good years kwa cage. Yaani ni kama umbwa, yaani ni kama sijui kama unaonanga vile rabbit huwa wanafungiwa. Yaani nimeona, nilikuwa nimewaekea hiyo raw video na YouTube wakaitoa. Nimeona huyu mtoto, my friend, anakula mapupu yake, masusu yake. Huyu mtoto aliokolewa jana Meru. Sasa nikajiuliza, kwani huko area chief wa hiyo nini ako alikuwa wapi? Kwani hiyo boma haiendangi watu, eh? Alafu nikarudi tena nikajiuliza, okay, alikuwa amefungiwa. Na hata kama alikuwa amefungiwa according to what I saw, watu walikuwa wanasema mamake alimzaa alafu akatoroka, so akabaki na grandparents. Mwenye niliona hapo akiongea alikuwa shosho, so shosho alikuwa anaelezea na Kimeru and I was like, is this the reason as to why huyu grandmother aliamua kufungia huyu mtoto for 7 good years just because mamake alimzaa na akatoroka? So people were saying huyu mtoto ako na autism. Hmm? Watu walikuwa wanasema huyu mtoto ako na autism. So I was like, is it this situation yenye ilifanya huyu mtoto, yani mtoto anapatilishiwa chakula kwa kadirisha kamekatwa hivi kanatoshea tu sahani peke yake, anapewa na huyo ni grandmother wake hao. Hata kama mtoto ni mtukutu aje, si umpeleke children home kama mtaki. That's why we have children's home, we have children's department help, we have so many things. And guys, watu wa Meru mmetuangusha. Kwani huyu mtoto mimi nashindwa, kwani hiyo nini huko akuendangi watu? Kwani akuendangi watu waone huyu mtoto? Imagine mtoto amefungiwa hapo unajua nyinyi hamwezi elewa, ni kitu imejengwa hivi na mbao, alafu iko na mianya mianya. Okay, iko na ventilation, enough ventilation. What about kukikuwa na ile baridi? What about kukikuwa na hiyo baridi? Au, yani nimeona huyo mtoto nilimuona nikaanza tu kulia peke yangu. Yaani watu wanalia juu wamekosa watoto na kuna wengine wameamua tu kutesa watoto. But nikiangalia huyu mama, huyu ndio mamake. Ni kama huyu mamake ako na mental illness. Like, sorry, huyu anaitwa aje? Huyu grandmother wake ni kama ako na mental issues. Juu vile alikuwa anaongea na vile anakaa tu ukimwangalia. Anyway, hiyo nyumba acheni niwaeleze ni ambao na utapata iko imeachwa mianya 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 hivi. So I was like, huyu mtoto for once hana nguo completely, hata boxer hajavaa. Kitu ya pili, huyu mtoto apeangwi chakula, anapeangwa chakula yes, lakini ana hata mattress, ana hata kitu ya kujifunika. Yani mtoto ni kama yani mtoto yani mpaka nikajiuliza, eish, kwani unyama ulitoka kwa wanyama ukaingia kwa binadamu? Yes, huyu mtoto anapewa chakula but unajua amefungwa na kamba kwa mguu, amefungwa kwa kamba na mguu na amefungiwa tena kwa nyumba, ni kama yeye ni umbwa. Alafu 7 years mtoto hajui kuongea, 7 years mtoto anakaa skeleton. Anyway, Mungu ni wa maajabu and I think there was a reason as to why huyu mtoto alipatikana na akaokolewa. As we speak right now, ako Meru General Hospital and we are hoping for the best for this kid. I've heard akishapona she will be sorry, he'll be taken to children home. And I'm like, where is that mother? Alitorokea akaenda wapi? Sababu unajua saa zingine it's good to listen to both sides of the story. Yes, tusikize side ya huyu shosho anasema nini, Side ya mama ya mtoto, na if possible kama mtoto angeongea tusikie, na chief pia aongee aseme, kwani hii mambo yote ikifanyika ni kazi gani inakuanga, kazi yake ni gani ha? As in, kazi yake ni gani? We, my friend, I was totally shocked. Yani huyo mtoto, hey, huyo mtoto hata sijui kama hiyo chakula anapeangwa kila siku ama inaendanga aje. Juu video ya kwanza alikuwa anakula, anaokota mapupu yake. Unaona hapo anapupu ndipo anasusu na ndipo analala. So you can imagine the situation. So alikuwa anaokota ile yenye ime nini, akikula ile yenye imekauka, unaona akikula akikula. Mpaka nikashindwa na huyu mtoto anapeangwa maji, eh? Anapea na nikashindwa where is the grandmother sleeping and what, why all this? I was like, hey God, Mungu tenda miujiza. I know a lot of people are suffering. Nishaiona mateso lakini hii hapana. How can you do this to your grandchildren? How can you do this to your grandson? Hata kama mtoto ni mtukutu aje, hata kama mtoto ako in which situation, this is not the right thing to do to that kid. Ama by the way naongea vibaya. Unajua kuna watoto wengine wanakuanga watukutu. Unapata mtoto tu ni mtukutu, lakini hata kama ni mtukutu, si umfundishe ama umpeleke. Kuna watu wanakuanga wa guidance and counseling wa children department, upeleke mtoto huko. Aya, kitu ingine guys, ile siku utaiona kitu kama hii, enda ureport kwa your chief, ndio chief aweze kuhandle hii maneno. Saa zingine tusikue tunanyamaza. Aki Mungu mwenye, hey, aki mwenye alienda akaokoa huyo mtoto amuonekanie tu na asiwahi kosa. Juu manze, kama sio huyo mtu, huyo mtoto angekufa, huyo mtoto angekufa manze. Hmm? So we sijui niseme nini, lakini mimi nashukuru. Tuendelee na kuombea mtoto. Hii ni January inaendelea na kuisha. A lot of people are going through, tuwaombee. I have a lot of Kenyans who are being conned by these so-called rogue agents. Tuwaombee pia warudishiwe pesa zao. Tuwaombee wasifanye kitu mbaya. Yeah, so guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it at the comments. Bye bye.